Jina langu ni Raheli Jonas Swai, ni mkuu wa kituo cha mafunzo ya misitu na viwanda vya misitu kilichopo Mafinga. Kituo hiki kinafanya kazi chini ya usimamizi ya mradi wa Panda Miti Kibiashara pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii. Katika utunzaji wa mazingira, kituo hiki kimekuwa mwanzo wa mfano bora wa vitalu vya kisasa, vitalu ambavyo vinaweza kutunza miche pasipo kuharibu mazingira. Tunatumia matirio aina ya coco peat, pumba za mpunga zilizochomwa pamoja na magamba ya mti wa paini yaliyosagwa. Tunatengenezea kama media ya kupandia miche yetu, lakini pia tunatumia tray ambazo zinadumu kwa muda mrefu kuepuka matumizi ya plastiki. Katika mradi wetu tunawashauri watu kupanda miti, kufanyaji wa biashara ya miti kwa njia za kisasa ambao ni rafiki wa mazingira na pia italeta faida kubwa. Kwa mfano, media tunayotumia kupandia miche ni rahisi sana kusafirisha. Miche mingi inaweza kusafirishwa kwa wakati mmoja na hata inapofika shambani inaweza kuota kwa haraka, tofauti na ile miti inayokuwa imepandwa kwenye viriba. Ni vizuri watu wakapanda miti kwa njia za kisasa ambapo kuna mbegu hizi ni mbegu zilizofanyiwa utafiti. Kwa hiyo miti yake ina sifa ya kukua kwa haraka, ina kipenyo kikubwa, ina matawi machache, lakini pia imefanyiwa utafiti na iko miti ambayo inakuwa katika mazingira tofauti tofauti kuendana na hali ya hewa. Kwa mfano, huu ni mlingoti aina ya Eurograndis, ni mchanganyiko wa mlingoti aina ya Grandis ambao sifa yake ni kukua kwa haraka na Europhylla ambayo sifa yake ni kuresist magonjwa. Kwa hiyo ni mchanganyiko, mti huu una sifa ya kukua kwa haraka na kukabiliana na magonjwa. Njia bora za upandaji wa miti wa kisasa ni kuwasiliana na wadau, kuweza kupewa ushauri, space ya kupanda kati ya mti na mti, mstari na mstari, jinsi ya kuweza kujua site ipi inafaa kwa spishi ipi ya miti na kuonana na wataalamu katika kuchagua mbegu bora za kupanda pamoja na huduma bora zinazotakiwa kufanyika katika shamba la mbegu ili kuweza kutupa mazao tunayoyatarajia.